Ni kweli zipo tafiti zimefanywa ndani na nje ya nchi hii zinazoonyesha kwamba kuna pengo la matumizi ya teknolojia katika jamii zetu, na wanaokuwa nyuma zaidi wanaonekana kuwa ni wanawake. Lakini si hivyo, hata katika uchache ule wa matumizi ya teknolojia bado utakuta kwa bahati mbaya wahanga wakubwa wa matumizi mabaya ya teknolojia yanawaathiri zaidi wanawake na mtoto wa kike kwa ujumla wake. Kwa hivi mdau kama Panda Platform wanapokuja kuunga mkono juhudi za serikali, manake moja tuna address changamoto ya kuzidi kufifisha huu wigo au gap kubwa hii iliyopo ya kuwafikia wadau, wajasiriamali, watoto wa kike, wanawake kwa ujumla katika maeneo yao. Lakini la pili ni kujaribu kupambana na unyanyapaa ambao wanakutana nao na unyanyasaji wanaokutana nao wakati wanatumia mitandao hii. Kwa hivyo kwetu sisi kama serikali tunadhani hawa ni wadau ambao tunapaswa kuwa karibu nao, kuwasikiliza, kuwaunga mkono na kila wakati kutaka kujua wanakumbana na changamoto gani ili tuweze kuendelea kuzitatua kwa pamoja.
Kilichotuhamasisha kuanzisha jukwaa hili ni tumeangalia changamoto ya ushiriki katika majukwaa ya kidijitali kati ya wanawake na wanaume. Kama mheshimiwa alivyokuwa anasema, wanawake wako wachache. Lakini pia tukaangalia changamoto zinazokuja na uchache huo ni kwa sababu ya gharama za kumudu vifaa vya kidijitali, gharama za kumudu internet, lakini pia hata uwezo wa kutumia hayo majukwaa ya kidijitali. Kwa sisi tukaona tukae chini, tutafute ubunifu ni kwa jinsi gani tutaweza kutengeneza jukwaa litakaloendana na mahitaji ya wasichana. Na hapo tukaangalia kwanza lugha. Je, ni kwa jinsi gani kuna majukwaa mengi lakini yako kwa Kiingereza. Je, tuna majukwaa ya lugha ya Kiswahili? Kwa sisi tukatengeneza jukwaa la Kiswahili. Lakini pia tukaangalia gharama. Majukwaa mengi ya Kiswahili wanalipia, jukwaa letu sisi ni bure. Lakini pia tukaangalia jukwaa letu liwe na fursa mbalimbali, kwamba mtu awe anaweza kusoma kozi akapata ujuzi, anaweza kukutana na fursa, anaweza kutangaza biashara yake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunaangalia suluhisho ambayo itaendana na mahitaji ya wasichana wa Kitanzania, na ndio maana jukwaa hili liko kwa website au tovuti kwa yule mtu ambaye ana internet na simu janja, lakini kwa yule ambaye hana anaweza kupata huduma hizo hizo kwa kutumia simu yake ya mkononi. Kwa hiyo wale wasichana wa vijijini pia tunawafikia.
Jukwaa la Panda limeweza kunisaidia kukua kidigitali kwa sababu nilipata mafunzo kupitia mradi wa Digimali na nikaweza kuboresha huduma ninazozitoa kwenye digitali, kwa sababu natoa elimu kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, lakini imenisaidia kuweza kuongeza kuwafikia watu kupitia bidhaa za digitali. Mfano, natengeneza meal plan, nauza kama ebook. Yani sio kama lazima mtu aprint. Okay? So Digimali na Panda imeweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu wakina mama wengi wanapitia changamoto ya masuala ya unyonyeshaji lakini hawapati elimu sahihi. Kwa hiyo kupitia digitali, hii elimu ambayo nimeipata kupitia Digimali imesaidia kuwapa wakina mama na wazazi ambao wananyonyesha elimu sahihi. Okay? Na kuna wengine ambao wanaenda kazini, wanahitaji huduma mbalimbali, wako mbali, wako mikoani. Mimi niko Dar es Salaam. Lakini kupitia digitali wanaweza kupata elimu hiyo. Wanapata ushauri kupitia online classes. Wanapata ushauri kwa njia ya simu.
Sisi tunasaidia wafanyabiashara kupata bidhaa nzuri kwa bei nafuu ili kukuza na kuendeleza biashara zao. Sasa katika kufanya biashara tunakutana na changamoto nyingi, kama unakuta mtu hawezi kutumia mitandao ya kijamii na unakuta mtu pia hana uelewa wa namna atakavyohifadhi hela zake za mauzo. Kwa hiyo vitu ambavyo tungetakiwa kuvifanya ili kutuboreshea sisi mazingira tuweze kufanya biashara vizuri zaidi, tungeweza kupata urahisi wa bando au pia elimu ya namna ambavyo mtu anaweza kuhifadhi pesa zake ili kulinda mtaji na kukuza biashara.